Na hii ni Mnyalu TV. Wanasema jitafute ili ujipate. Unapotaka kupata mafanikio lazima upitie msoto. So hapa nimekusogezea picha za baadhi ya mastaa ambao walipitia msoto zamani, namna ambavyo walikuwa wanaonekana na sasa hivi wanavyoonekana baada ya kujipata. Ni picha ambazo zinafurahisha, lakini ukiangalia utaona watu wametokea mbali sana katika hizi picha. Picha kwanza ambayo unaiona hapa, huyu ni Baba Levo. Unaweza usiamini kama huyu kweli ni Baba Levo. Yani mshikaji alikuwa amechoka sana back in the days, na alikuwa ni kijana ambaye anapaka mpaka mabrichi. Mwili ambao anao sasa hivi ni tofauti kabisa na mwili ambao alikuwa nao zamani. Unaweza ukaona hapo kipindi hicho yupo Kigoma, hata Dar es Salaam bado hajafika. So huu muonekano ndio ulikuwa muonekano wa Baba Levo, na picha ambayo unaona upande wa kulia ni picha ambayo baada ya kujipata sasa hapo yupo Wasafi, mambo yashaanza kuwa mazuri, yupo na Diamond Platnumz sasa hivi ndio anaonekana hivyo, lakini kitambo hivi ndio tulikuwa tunamtambua Baba Levo. Hii picha ya pili ambayo unatazama hapa, huyu upande wa kushoto ni Rayvanny by the way. Kama unaweza usimtambue kutokana na muonekano wake. Mshikaji alikuwa amechoka sana, yani muonekano, rangi na kila kitu, huwezi amini kabisa ukiambiwa kwamba huyu alikuwa ni Rayvanny, lakini sasa hivi unaweza ukaona Rayvanny amekuwa na muonekano mwingine kabisa. Hii picha ya upande wa kulia, huyu ndo Rayvanny sasa hivi ambaye tunamfahamu baada ya kupata mafanikio makubwa. Hii picha ya kushoto ni kabla bado hajafika hata WCB, lakini hii picha upande wa kulia sasa hivi ana record label yake, mafanikio makubwa sana, ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa Afrika. So huyu ni Rayvanny, picha ya upande wa kulia na nimekuwekea hapo. Huyu picha nyingine ambayo unatazama hapa ni picha ya Paul Makonda upande wa kushoto. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana. Sijui na yeye alikuwa bado yupo mkoani au alikuwa yuko sehemu gani, lakini anaonekana bado alikuwa katika harakati za kujitafuta. Picha upande wa kushoto. Picha ya upande wa kulia, huyo ni Mheshimiwa Paul Makonda mwenyewe baada ya kujipata, na hapa ni mkuu wa mkoa kwenye picha ambayo unaiona hapo upande wa kulia, kwa mkoa wa Arusha baada ya kujipata na maisha kuwa mazuri kabisa. Picha nyingine ambayo unaiona hapa, huyu wa kushoto na kulia ni Mbosso. Usije ukachanganya ukadhani kwamba huyu ni mtu mwingine na huyu ni mtu mwingine, lakini picha ni mtu mmoja kabisa. Huyu ni Mbosso upande wa kushoto, ambapo alikuwa anafanya zile harakati za kuingia kwenye kundi la Yamoto Band kipindi hicho mdogo sana, ametoka Kibiti huko kwenda kuja kupambana maisha Dar es Salaam. Upande wa kushoto anaonekana hapa Mbosso, na upande wa kulia ni baada ya kujipata ameingia WCB, mambo yamekuwa mazuri, lakini baadaye ametoka WCB na maisha yanaendelea kuwa mazuri kabisa hivi. Mbosso ana Khan FC, ana mambo mazuri ambayo anayafanya baada ya kupata mafanikio makubwa kabisa. Hii picha ambayo inafuata, huyu ni Maulidi Kitenge, kipindi hicho yupo kwenye stage ya kujitafuta kwenye uandishi wa habari, sijui alikuwa sehemu gani au yupo chuo, I don't know, lakini upande wa kulia ni baada ya Maulidi Kitenge kujipata, sasa hivi ni miongoni mwa watangazaji wakubwa sana hapa Tanzania. Hii picha nyingine ambayo unaona hapa ni picha ya Oscar Oscar, miongoni mwa watu ambao wanakubalika sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kauli na vitu ambavyo anakuwa anaviandika, lakini hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaonekana kipindi hicho huko kabla hajajipata bado. Maswali ambayo unaona hapo, Oscar alikuwa mrefu sana zamani, lakini sasa hivi muonekano kidogo umepungua ule urefu, sasa hivi amerudi kwenye muonekano wa kawaida, shape ya kawaida, au sio? Huyo ndo Oscar Oscar ambaye unamtazama hapa. Picha nyingine, huyu ni Mwigulu Nchemba, kipindi hicho na yeye alikuwa anajitafuta. Unaona zamani alikuwa bado hajatoboa suali hizo kitambo sana, lakini sasa hivi ni kama anavyoonekana hapo Mwigulu Nchemba akiwa ametakata, dhahabu imetakata, au sio? Billnass, huyu Billnass bwana, unaweza usiamini kabisa kama ni mwenyewe, kwa sababu muonekano wake ulikuwa kitofauti kabisa ukimwangalia. Sasa hapa sijui alikuwa yupo chuo, alikuwa yupo sehemu gani, sijui yupo huko Arusha kwao, lakini hapa ni baada ya kujipata Billnass sasa hivi pia ananyoa mpaka upara. Yani unajua watu ambao wananyoa vipara wanakuwaga wamejipata. Ana mtoto, ana familia, ana mke mzuri kama Nandy, maisha yamekuwa mazuri, ana kampuni yake, so ni mtu ambaye amejipata bwana.
Hii picha nyingine ni picha Diamond Platnumz. Kipindi hicho na yeye Diamond akiwa mtu, sasa hivi ndio tunamuona, lakini zamani alikuwa na muonekano huu kama unavyoona hapa kipindi ajipata, nadhani hapa kabla hata nyimbo zenyewe hazijaanza kutoka, namna ambavyo anaonekana alikuwa ni mdogo sana kipindi hicho, lakini ni mtu ambaye anaonekana masuala ya simu, mitandao ya kijamii kaanzia kitambo sana. Mamake alikuwa ni mtu ambaye anamzingatia kwenye vitu hivyo, lakini ukiangalia namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anaonekana, unaweza ukaimagine kama yupo hivi sasa hivi. So hii ni picha Diamond Platnumz ambayo tumetazama. Picha nyingine ni picha ya Ommy Dimpoz. Nadhani kipindi hiko bado alikuwa yupo Kigoma huko. Naona hata muonekano namna ambavyo amevaa bado kabla hajajipata kabisa, lakini sasa hivi ukizungumzia miongoni mwa mastaa ambao wanaishi ile expensive life, huwezi acha kulitaja jina la Ommy Dimpoz, Omari Nyembo. Picha nyingine ni picha ya Roma na mke wake. Nadhani hapa alikuwa amemshika Ivan mtoto wao, lakini hapa pia ni baada ya kujipata. Kiachana Roma, picha ya mwisho ni picha ya Harmonize. Harmonize, picha ina historia kubwa sana. Hii picha ni alipokataliwa pale BSS na majaji alipoenda kuperform na kuimba nyimbo ya Malaika, wakamkataa, lakini baadaye alihaso akaingia Wasafi, akapambana mpaka sasa hivi ana record label ya Konde Gang, na huu ndo muonekano wa sasa hivi, Harmonize akiwa big, Harmonize akiwa bro, Harmonize akiwa amejipata. Ni muonekano wa star gani ambao umekuvutia zaidi kipindi cha zamani alivyokuwa anajitafuta na kipindi cha sasa hivi? Niandike hapo kwenye sema comment, nikumbushe tu kusubscribe na turn on alama notification kuanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Na hii ni Mnyalu TV.